Kuna vita ambavyo havipiganwi kwa mikono wala havisikiki. Ni vile vita vinavyoanza kimya kimya ndani ya moyo wako, wakati watu wanaona tabasamu, lakini hawajui moyo unatikisika kama nyumba isiyo na msingi au nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Vita vya ndani ni vile vinavyokufanya uangalie dari usiku na kujiuliza kama utaweza. Vile vinavyokuua polepole, vinakufanya ujifiche, vinavyokufanya ujitafute na bado ujipoteze. Lakini sikiliza, kuna kitu cha hakika kuhusu vile vita. Havikupigi kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu una nguvu wanayoiogopa. Kila mashaka ulionayo, kila mawazo yanayokumaliza ni vita vinavyoamini. Ukisimama, utakuwa mtu mkubwa sana kuliko wanavyoweza kukubali. Na ndiyo maana unatakiwa kupambana, sio kwa maneno, sio kwa kuonyesha watu, bali kwa kuamka siku ambayo hutaki kuamka, kwa kupumua hata wakati ambao hewa haingii. Kupambana vita vya ndani sio ushindi wa ghafla, ni ushindi wa polepole, wa kuvumilia, wa kushinda kidogo kidogo hata kama unaumia. Na unajua nini? Kila siku ambayo uliamka ukiwa umevunjika, lakini bado ukasema nitajaribu tena, hiyo ilikuwa ushindi. Hata kama hukujisikia kushinda, lakini roho yako ilijua bado una nafasi ya kusimama tena. Vita vya ndani havikuja kukumaliza, vilikuja kukufundisha kuwa nguvu ya mtu haipimwi kwa machozi anayoficha, bali kwa moyo anaoinua kila anapoanguka. Na siku moja utasikia kimya tofauti, kimya ambacho hakiumizi, kimya kinachopooza maumivu, kinachokufanya ujisikie salama ndani yako. Na hapo ndipo utatambua wewe hukushinda vita hivi, ulijishinda.